Iwezekanavyo.
Athari za kupanda kwa gharama ya maisha nchini zinawafinya wengi, hasa waanzilishi wa makazi ya watoto yatima, wale wanaoishi na changamoto za ulemavu na wale wanaoishi na virusi vya HIV. Kulingana na wasimamizi, changamoto za ukosefu wa dawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa HIV, ukosefu wa chakula pamoja na vita vya magurudumu kwa walemavu vimeendelea kuathiri watu hao. Wakizungumza huko Joska, Kaunti Machakos, katika sherehe ya kufuzu na shahada kwenye masuala ya dini katika kanisa la Church of the Lord, waanzilishi wa makazi hayo pia wanaitaka serikali kuweka mpangilio sambamba kabla ya agizo la kutaka watoto wanaoishi katika makazi ya watoto warejeshwe kwao. Dawa za kupunguza makali ya maradhi ya virusi vya HIV zinasaidia katika kuzuia maradhi mengine kwa watu walio na kinga ya chini mwilini, huku wakiomba serikali kuhakikisha dawa hizo zinapatikana hospitalini.
With the strength of the drug the children are taking, we see the doctors not having, our clinics not having those medicine. If the children can be getting 900 grams, you can see the child getting 600, of which it is the lowest part. So we are still having the challenge. Like now Septrin, and it takes care of the opportunistic infection. We are really having a challenge, and we also like people to come forward. Maybe they can buy for us.
I've touched the lives of those young boys and girls whom I supported to do their education. And I've extended the services in Ruiru, Gitambaya, where I'm still doing community service on voluntary basis with the elderly community, the vulnerable children, and people with disabilities.
As parents, we should also take responsibility. So at times we are seeing some negligence from the parents or from the community. Like I would urge every one of us to take responsibility in this, because it's a collective responsibility, because we want to nurture lives, we want to nurture our girls, our boys for a better community.
Na tukitoka huko Makueni tuelekee